Tamani kusikia kutoka kwako. Swali langu ni fupi tu.
Ndiyo.
Are you real happy na mahusiano yako?
Yes, of course. Kama umenifuatilia na unanijua na wewe ni shabiki yangu, hilo swali ungetakiwa usiniulize, lakini naamini Mchaga wewe sio shabiki yangu.
Kabisa.
Ila ungekuwa shabiki yangu usingeniuliza hilo swali, kwa sababu WOLPER ni mtu ambaye labda
Ngoja, labda kwa sababu ya uwajeusi. Kwa sababu ya uwajeusi na namuunga mkono.
WOLPER ni mtu ambaye akiwa happy anaonekana, akiwa amevurugwa anaonekana, akizidiwa anasema. Kwa hiyo mimi kama sitakuwa happy, my friend, nitaingia live Instagram. Nitawaeleza ndugu zangu. Siwezi. Kwa hiyo niko hivyo. Kwa hiyo niko happy na ni mwanamke ambaye huwa naheshimu mwanaume ninayekuwa naye, lakini pia ni mwanamke ambaye nashirikisha mwanaume wangu kila kitu changu.
Ah, okay.
Hata ukinitongoza nasema.
Ah?
Kabisa.
Vunja Bei, kuna siku tulifanya interview na Vunja Bei, Freddy, akasema mara nyingi sana shida zenu nini wewe na Baba P mnamwambiaga yeye ndo anasuluhisha. Akasema tukipata nafasi lazima tusikie pia na upande wako. Ni kweli alichokisema Vunja Bei?
Actually unajua sometimes ukiwa kwenye camera kuna jinsi unaweza ukakosea na the way ukaongea kitu afu kikachukuliwa tofauti.
Mm. Mm.
Ile siku jana yake nilikuwa, yani Baba P siku yake ya kutoka ni Jumapili. Kila siku Jumapili lazima atoke.
Mm.
Kwa hiyo ndio siku ambayo anatoka. Siku nyingine zote atoki. Na akitoka anakuwa na kina Vunja Bei. So hiyo siku ilitokea coincidence kwamba hakupokea simu.
Ah.
Umenielewa? Ehe. Kwa hiyo nikampigia, kumbe alikuwa na Vunja Bei. Kwa hiyo nikampigia nikawa niko nimepanic. Umenielewa? Kwa sababu ilikuwa yani saa 10, saa 11, saa 10 anaanza kutoka na nusu, saa 11 na nusu anakuwa ameshafika nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa sasa hii saa 10, ikifika saa 11 kamili au na ananipigia.
Alfajiri yo.
Alfa, ah, okay.
Yes. Yes, ehe.
Na mara nyingi huwa anatoka
Ananipigia.
Saa 10 hiyo, saa 10,
anaenda wapi?
Alfajiri asubuhi.
ngoja. Anatoka saa 10 ya jioni ama
No, ilikuwa ni alfajiri, kulikuwa kuna party ya Too Much Money.
ambayo ilianza alfajiri.
No, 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 ndo ilikuwa inaishia alfajiri.
Ah, okay.
Ehe. Kwa hiyo sasa mimi nikampigia, kwanza hakunipigia mida hiyo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikampigia hakupokea.
Mm.
Jinsi ya kupokea mimi nikampigia Fred si mshikaji.
Ndio.
Nikampigia na panic.
Mm.
Akawa ananicheka, kumbe wako pamoja ameniweka loudspeaker. Kwa hiyo ndo nafikiri leo tukio limetokea, kesho akahojiwa akajibu kitu kama hicho.
Ah.
Lakini mimi binafsi yangu sina matatizo ya kumwelezea mtu ya Baba P, kwa sababu Baba P as you know ni mpole, umenielewa? Hata muonekano wake mnamuona ni mpole, hasumbui, hanisumbui, na akianza kunisumbua ndugu zangu nitawaita, nitawaambia.
Jackie, hapo hapo kwenye
Utaita press.
Samahani, sikia, na umesema mara nyingi Jumapili ndio huwa anatoka.
Nitaita press kabisa. Yeah.
Na kwa nini iwe Jumapili na Jumapili siku zote huwa anaenda wapi?
Yani Jumapili ratiba zake asubuhi kanisani,
Ehe.
akirudi saa 4 analala, saa 7 lunch anacheza na, of course
Unapika wewe.
Anacheza mtoto pia.
mwanaume wangu ampikie nani? Anampikia mimi. Kwa hiyo saa 7 anacheza na mtoto, tunakaa, tunapiga story, family, haendi popote, hata ofisini siku hiyo haendi. Kwa hiyo Jumapili ni siku ya kanisani, family na kula kadanse.
Jumapili.
Bado kijana mdogo, kwa nini asiende kuenjoy?
fulani hivi.
Yaani
Kidimbwi anaenda anapiga majoka yake, saa 11 anarudi.
kwa hiyo Kidimbwi akienda unaenda peke yako.
Anaenda peke yake.
Subiri hapo hapo kwenye hilo, kwenye la kidimbwi ambalo umesema karibu kila Jumapili
Mimi sio mtu
Anaenda.
anatoka.
Sio karibu, kila Jumapili lazima atoke.
Aende kidimbwi.
Hapo hapo kuna
Asipotoka namsindikiza kabisa, toka, nenda kachangamshe mwili kijana.
Ah, unajiamini wewe.
hapo hapo sasa Jackie, hapo hapo kumekuwa na stories zinadai kwamba ni siku ambayo unatamani ukae naye, at least mwe na P mcheze cheze naye, kitu ambacho.
Of course, why not? Si ndio nimekupa ratiba, yani kwamba asubuhi kusali, mchana anacheza na P na mimi mpaka saa 4, saa 5 ndo natoka.
Mm.
Kwa hiyo Jumapili ni siku ni family day na majoka day.
Kwa nini sio mnatoka pamoja?
Mimi sio mtu wa kutoka, lakini pia sasa hivi siwezi kumwacha mtoto wangu hajafikisha mwaka nikaenda kula kadanse, yani siwezi.
Simu yake unashika.
Nashika ninapohitaji, lakini sishiki sana kwa sababu no doubt
Sometimes umekuwa ukimfuatilia labda akiwa anatoka kama hivyo kwenda kula bata, kama kuchunguza fulani
Mpaka asubuhi fulani.
Kwa sababu ulishawahi kupostigi huko kwenye mitandao kwamba unaletewa mara story sijui za hivi na yani kitu ambacho kwamba labda ametoka na kimwanamke na huko unasema sio vitu vya kweli, na hata kama vipo yani kama vikitokea na umevikuta utakuja
za vile.
Video.
kuvisema.
Na kuna stories nyingine zinasemekana kwamba sometimes akitoka labda anaenda zake, anaaga labda anaenda dukani, kumbe haendi dukani, anaenda kwa kimada fulani, anashinda mpaka mida fulani ya night ndo anarudi.
Kimada gani
Kweli sijawahi
Wakati mwingine mmekuwa na
jamani?
kusikia. So
Sawa.
Okay, sawa.
niko busy sana leo na kesho kutwa.
Naomba naomba nitoe kidogo kwako wewe na Baba P, lakini inacheza kwako hapo hapo.
Okay.
Wewe ni miongoni mwa watu wa karibu sana na familia ya Aunty Ezekiel, na hata mara nyingi umekuwa ukisupport sana kazi za Kusa, na unapokuwa unaposti hadi yeye anakuita kama meneja, japo hatujui kama ni meneja official.
Yes.
Hivi karibuni mitandaoni imeandikwa mengi, mara kachiti, mara kachepuka, mara nini.
Okay.
Tunajua wewe uko karibu nao, tujamuona Aunty Ezekiel kuongea chochote mtandaoni wala kusema chochote. Tunajua ni mtu wao wa karibu, huenda mnaongea kama familia na mnashauriana. Kwenye familia hilo jambo likoje na lina mgogoro? Ni vitu ambavyo ni kweli vilitokea ama ni uongo? Na kama ni kweli, hali ikoje ya kwao hivi sasa?
Actually mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kum DM nani auntie.
Auntie.
Nikamwambia ndugu yangu siku zote tunasema watu DM sisi ni wambea, mimi na auntie wambea sana. Kwa hiyo siku zote tunasema watu ili jambo letu limekuja vipi ndugu yangu? Akaniambia Jackie, naona kama wewe unavyoona. Nikamwambia hebu niambie ili nisitishe kabisa huduma ya umeneja. Niambie kama ni kweli na so hajaongelea na yeye mwenyewe hajalitilia maanani, ndo kwanza alinipigia video call yuko na bwana wake. Kwa hiyo yani no, sijui kama ni kweli au sio kweli, lakini wakati namwambia tumemaliza kuchat DM akanipigia video yuko na Kusa.
Okay, kosa kweli.
Sasa hapo utaongea nini ndugu yangu?
Kusa vipi umeongea naye?
Umbea wote ukanishuka eh?
Kusa ulijaribu kuongea naye bana, vipi msanii wangu?
No, sikuongea na Kusa kwa sababu unajua yule shemeji yangu kunakuwa kuna mipaka kidogo, lakini kwa kuwa ni rafiki yangu auntie ananiambia kila kitu. Yaani hata kama ingekuwa ni kweli angeniambia kwamba yo kweli kweli bwana shemeji yako kazingua, lakini yani hajaongelea, hajaonekana yuko na stress, ndo alinipigia video call kabisa wako na Kusa. Kwa hiyo sijui kwa kweli. Yeah, vitu vingine siri na familia.
Okay, sawa. Tumeona issue ya hashtag ya Drama Queen. I think kama sijui kama umeizungumzia issue ya Drama Queen. Tulikuwa na wewe wa Uwoya, lakini pia alikuwepo Lulu, lakini pia tulisikia Wema Sepetu. So far tuambie kuhusiana imefikia wapi, na tulisikia story kwamba Lulu amejitoa, ni kweli?
Tuko
Hebu tuweke iwe clear.
hapana, sio kweli. Tuko Lulu, Aunty Ezekiel, Kajala, Irene na mimi.
Wema yupo.
Wapo watakao kuwepo, lakini si yani ambao tuko tumehudhuria kwenye vikao ni hao, lakini pia si hatupaswi kuongea chochote kwa sababu tuna press maalum kwa ajili ya Drama Queen.
Na okay.
Ya ndo hapo hiyo siku tutajua ni nini tunaandaa, ni kitu gani tunakuja nacho, lakini wote tuko pale, yani ni wote ni mabosi. Kwa hiyo wote tuna yani tuko wamoja, kila kitu tunafanya kwa pamoja. Yeah.
Okay, Jack, swali langu la mwisho kuhusiana na baadhi ya brand ambazo wewe huwezi kufanya nazo kazi kama ulivyozungumza pale. Swali langu lipo kwamba kuna dau lolote liliwahi kukujia kwako ukaona hii ni mieyusho ukalikataa, ilikuwa ni kiasi gani na ilikuwa ni dili unaweza usihitaji labda kwa sababu ya kibiashara, lakini kama kuna dili yoyote ya pesa chafu ilikuja alafu ukaikataa?
Yani huwezi ukaamini. Mimi kidogo niko kama mtu wa zamani, kama mkoloni, au sijui labda ni malezi niliolelewa. Yani sikatai hela, nakataa deal. Si unanielewa? Sikatai hela, nakataa deal. Kwa hiyo unaweza ukaja na hela yako ya mbuzi ukashangaa nimekubali. Kwa nini? Kwa sababu ya CV ya kile kitu. Si unanielewa? Lakini ukija na dili lako ambalo mimi halinipandishi bali linaniangusha, siwezi kukubali. Unajua hizi balozi hizi ni kama uambassador, ni kama movie. Unaweza ukacheza movie ya unaonekana uchangudoa street, alafu ukacheza movie ni decent, mke wa mtu na nini. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kuna mtu hataki kabisa kucheza uchangudoa street kwa sababu tayari ana heshima zake. Aidha ni wazazi anaogopa au ni mume wake anamuogopa, umeelewa? Kwa hiyo Mimi na balance. Ni kama vile ninavyo balance story. Kuna story mimi siwezi kucheza. Umenielewa? Kwa sasa hivi. Ila zamani nilikuwa nacheza. Umenielewa? Kwa sababu tayari sasa hivi kimila mimi ni mke wa mtu. Umenielewa? Kwa hiyo kuna vitu siwezi kufanya kwenye movie kabisa. Ila zamani nilikuwa nafanya. Kwa hiyo ni kama ubalozi. Yaani mastaa hata mimi nawashauri. Yaani wasikubali kila kitu wawe mabalozi. Ni bora awe balozi nje, nyuma ya kamera.
Sasa dili ambayo ulikataa.
Aonekane tu anaposti tangazo kuliko kuita waandishi wote hawa kwamba mimi ni balozi wa kitu fulani. Ile inashusha sana.
So kuna amna dili ambayo lilikuja kwako la pesa ndefu ukakataa?
Hapana, si yani ndio maana nakwambia nilikataa deals, sijakataa pesa. Yani deals zinakuja lakini zinakuwa hazini suit. Yani mimi kama mimi kusimama nazo sio nzuri.
Okay, umemalizia hapo umesema kuna scene ambazo sasa hivi huwezi kuzicheza. Ni scene gani hizo?
Yes, kama sini let's say sijui kitandani zile, japokuwa tufanyagi kweli, lakini kuna kitu fulani, yani sijui nieleze vipi, lakini wewe kama mtu mzima unaelewa, kwa sababu sometimes unatembelewa na mama mkwe wako, mnakaa sebuleni mnaangalia, yani wao wenyewe hawawezi kuelewa kwa sababu si hao wako nje ya nani industry. Umeelewa? Mwanaume wangu pia anaweza kaelewa, lakini naangalia pia ndugu zake watamchukuliaje huyu kachukua malaya tu, kitu kama hicho.
Yeah. La mwisho la kumalizia Jackie, tuambie tu vitu vitatu ambavyo baba pia amekukataza kuvifanya na wewe kweli umevikubali na hauvifanyi.
Kwanza kabisa hajanikataza, ila nashukuru kuanzia niwe naye nimeacha pombe.
Oh.
Yeah, nimeacha pombe, sinywi pombe kabisa, lakini pia nimepunguza watu sana. Sio kwa kunikataza, lakini kwa mwenendo na the way mtu anavyokutreat. Kwa hiyo kuna vitu mtu hakwambii, lakini the way anavyokutreat na the way unavyoishi naye unaona kwamba yo, nikifanya kitu hichi na mdisrespect.
Yeah.
Kwa hiyo nikifanya kitu hichi na mrespect. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu sivifanyi kwa ajili yake, lakini hajawahi kunikataza.
Ah, okay.
Yuko so humble, ni mpole, hajawahi kunikataza.
No.
Na kwa mfano nimemuuza au tumekasirikiana, ni bora aondoke, akae mbali, hasira ziishe ndo narudi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.